Leo ni tarehe 9 ya mwezi wa 3 mwaka 2020, Blue Monday. Hapa mahali panaitwa Habari Clouds, na mimi jina langu naitwa Harris Kapiga. Karibu sana, tuwe pamoja.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi habari zilipewa Habari Tanzania. Wakati dunia ikiadhimisha wiki ya ubunifu, serikali ya Tanzania ipo mbioni kufanya maboresho ya sera zake ili kuweza tu kulinda kazi za wabunifu hapa nchini ambazo zimeiwezesha Tanzania kupiga hatua kiubunifu duniani. Richard Chizoza ameandaa taarifa inayosomwa kwako na Sofia Kesi.
Wakati CLOUDSMEDIA ikifanya matamasha ya fursa nchini, msisitizo umekuwa ni kuigeuza changamoto kuwa fursa, ili kuonyesha kuwa jambo hilo limefanyiwa kazi na vijana wa Kitanzania. Katika wiki ya ubunifu imebainika kuwa wabunifu wengi ni wale wanaozungukwa na changamoto.
Kweli wa mambo, binadamu ambaye anakuwa mbunifu zaidi ni yule ambaye ana changamoto nyingi. Kama wewe kila kitu unacho, una umeme, una maji, una lami, una magari, una usafiri, ni vigumu sana kuwa mbunifu kumshinda mtu ambaye hana hata kimoja kati ya hizo.
Ikiwa ni wiki ya ubunifu, wakulima wamekumbukwa na wabunifu nchini kwa kutafuta mfumo wa utambuzi wa mbegu, kama anavyoeleza Fatma Fernandes.
Tumetengeneza mfumo ambao unaitwa e-hakiki. Ni mfumo wa kumsaidia mkulima kuhakiki mbegu yake kama ni halisi ama si halisi. Kama unajua changamoto kuu ya wakulima kutopata tija katika kilimo ni kununua mbegu alafu anakuta kuwa ni bandia.
Mkurugenzi wa COSTECH Dr. Amos Nungu na mkurugenzi mkazi wa HDIF Joseph Mwanirahiza wakazungumzia wiki ya ubunifu.
Kikubwa ni kuwasaidia kukuza mawazo yao na kuwashika mkono, kwa maana ya kwamba unaposema mbele za watu uongeeje, unapotaka kuconvince mtu atumie ubunifu wako, vitu gani anataka kuvisikia.
Tumejivunia kwamba ubunifu umekuwa zaidi, na tulivyoanza kwa mfano kulikuwa na hizo wanaziita innovation spaces zilikuwa mbili tu 2014. Sasa hivi tunazungumzia almost 60. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba innovation inakuwa na serikali yenyewe inaendelea kuembrace innovation.
Katika kuadhimisha wiki hiyo, kazi mbalimbali za ubunifu zinaonyeshwa na waliozibuni kwenye kijiji cha Makumbusho, Dar es Salaam.
Viongozi wa dini na wasimamizi wa ndoa wametakiwa kujisajili na kufuata utaratibu wa kidini na serikali wakati wa kutekeleza jukumu lao kuozesha, ili tu kuweza kuepuka sitofahamu pindi linapotokea tatizo au mgogoro ya ndoa. Asia Matona yeye ana taarifa kamili.
Ndoa ni muungano kati ya watu wawili au zaidi unaokubaliwa na kuheshimiwa na jamii kwa kuwa huunganisha viapo vinavyofanyika hadharani. Hapo awali, suala la kuvunjika ndoa hizi lilikuwa ni jambo gumu, ambapo tofauti na sasa, kadri miaka inavyoenda, ndoa nyingi zinashuhudiwa kuvunjika. Huko visiwani Zanzibar, sababu kubwa ya kuvunjika kwa ndoa hizo imeelezwa kuwa mashehe na wasimamizi wa ndoa wamekuwa wakifanya makosa kama kuozesha wake na waume za watu pasi na kujua, kutokana na mashehe hao kutofuata utaratibu.
Sasa kila mwozeshaji aliyechukua dhima hii ya kuozesha mjisajili, ili sasa tuwe tunawatambua. Maana hapa nataka hiyo tuione. Wakati mwingine inatokea mashehe mnaozesha wake za watu, inatokea hiyo tena, akala viapo vyote mie.
Hayo yamebainishwa katika mafunzo yaliyoandaliwa na wakala wa usajili katika matukio ya kijamii ambayo ni vizazi, vifo na ndoa na talaka ZCSRA, yaliyohudhuriwa na viongozi mbalimbali wa dini na serikali.
Unajua, kukutana kama hivi ni vizuri kwa sababu hawa ni watu ambao tunafanya kazi nao kwa karibu. Kwa hiyo sisi tuna wajibu kwanza kuwafahamu, kwa sababu haiwezekani leo mtu unamkabidhi labda daftari, unamkabidhi kazi kama hii, lakini humuelewi anaishi wapi, anakaa wapi. Kwa hiyo kukutana tukajuana ni fursa nzuri kama hii kuitumia.
Mafunzo haya yana maana gani kwa washiriki na ni changamoto zipi wanazopitia katika kutimiza jukumu hilo?
Kunahitaji hawa wenye kuozesha wahakikishe wana elimu ya kuozesha.
Sisi ni watu wa mwisho kabisa. Migogoro huanzia nyumbani, na asili ya migogoro huanzia kutokana na kwamba ukosefu wa kutekeleza yale mafundisho sahihi ya dini.
Neno ndoa licha ya kuwa na herufi nne tu, lakini tafsiri yake ni kubwa iliyojitanua katika mawada mapana, ingawa kwa sasa imegeuka kuwa ni mtindo wa maisha.
Chuo Kikuu cha Mwalimu Nyerere cha jijini Dar es Salaam kimeanzisha utaratibu wa kutoa mafunzo ya watumishi wa umma ili kuweza kulinda maadili, na huku mkuu wa wilaya ya Kinondoni Daniel Chongolo akiwataka watumishi wote wa umma kusimamia maadili ya kazi zao kulingana na miongozo iliyopo. Rajab Chwanya ameandaa taarifa hii, inasomwa kwako na Paul James.
Maadili ni nguzo ya utendaji katika utumishi wa umma ambayo inasaidia wananchi kupata huduma stahiki. Ili kulinda nguzo hiyo, mkuu wa wilaya ya Kinondoni Daniel Chongolo ametoa rai kwa watumishi wa umma katika ufunguzi wa mafunzo ya siku 5 yaliyoandaliwa na Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni.
Tunaposema utaifa, utaifa unaanza kwa kuilinda nchi. Ili liitwe taifa ni lazima liwe taifa ambalo liko secure, limelindwa. Kwa hiyo kama sasa hufanyi, kama kwenye mtaa unaokaa, kama kwenye nyumba 10 unazokaa, hujatengeneza mfumo wa kuhakikisha hakuna mhamiaji haramu, hakuna mtu anayeuza dawa za kulevya, hakuna kibaka au mwizi, hakuna mtu mwenye matendo yaliyo kinyume na taratibu na sheria za nchi yetu, maana yake wewe umekuwa ni sehemu ya walinzi wa nchi yako.
Mkuu wa Chuo cha Kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Profesa Shadrack Mwakalila akazungumzia mafunzo hayo.
Lingine ambalo sasa ndio hasa ndio jambo mama ambalo hatujaondoka hatujaliacha ni kutoa mafunzo ya uongozi na maadili kwa watendaji, kwa viongozi katika sekta zote na katika makundi yote. Sasa hilo ndio mama ambalo kwa kweli hatutaki kuliacha.
Dr. Samuel Lunyelele ni mratibu wa mafunzo ya maadili ya uongozi kwa watumishi wa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, na Hanani Muhamdi ni afisa tarafa Kinondoni ambao anaelezea umuhimu wa mafunzo hayo.
Kwamba tumeanza kutoka sasa nje ya chuo kufuata walengwa mahali walipo. Watu wanalazimika kusafiri. Sasa kama vile sisi tuna nafasi, tunapopata nafasi na vile vile sehemu ya jukumu letu tunawafuata kule kule waliko kulingana na mahitaji na wakati husika ambao wanahitaji kupata mafunzo haya.
Tunashukuru na tunamwahidi kuwa tutayafanyia kazi hayo mafunzo. Natarajia baadhi ya viongozi wenzangu na watumishi wenzangu watachukua mafunzo na kuyafanyia kazi na kulipeleka taifa letu.
Mvua ilionyesha majira ya saa 4 hadi saa 5 asubuhi leo imesababisha kukatika kwa daraja linalounganisha mtaa wa Boma na Mgonahazeru kata ya Mbuyuni manispaa ya Morogoro. Baadhi ya wananchi katika eneo hilo wenyewe wameeleza namna walivyoathiriwa na mvua hizo.
Madhara tuliyopata ni makubwa sana. Kama unavyoona hapa kulikuwa na fence. Zamani fence yote imeondoka. Mageti mawili yalikuwa hapa yameondoka. Maji yakazama mpaka ndani. Sawa. TVs, masofa, nini yote hayafai. Yaani hamna kinachofaa ndani.
Kuna shida moja ya daraja letu, kwa sababu karavati kwa ndogo, kipindi kile kwa ni mfereji, wale karavati kwa sababu ya mfereji, lakini sasa hivi limekuwa kama ni mto. Kwa hiyo naamini kwa sababu tuna watu wameshafika, wameona tatizo, na mimi nitashughulikiwa. Serikali yangu naiamini itafanya kazi vizuri.
Samuel Msuya ni diwani wa kata ya Mbuyuni manispaa ya Morogoro pamoja na meneja wa wakala wa barabara za mijini na vijijini TATURA manispaa ya Morogoro, Mhandisi Mnene James, wenyewe wameeleza hatua walizozichukua.
Nyumba 6 ndio ambazo zimeathirika zaidi. Ingawa kuna nyumba nyingi zimeingia maji, lakini nyumba 6 hizi zimeathirika zaidi kwa maana zimebomoka, lakini pia zimebomoka baadhi ya kuta zake, lakini pia wamepoteza mali zote ambazo zilikuwa ndani ya nyumba.
Kutokana na mvua kubwa ambazo zimenyesha leo kuanzia mida saa 4 manispaa ya Morogoro. Imenyesha mvua kubwa sana ambayo imekuja na madhara makubwa. Miundombinu ya barabara imeharibiwa kwa kiasi kikubwa ikiwemo daraja hili. Jitihada ambazo tumezifanya hapa ni kuhakikisha kwamba wananchi hawavuki eneo hili, kwa maana kwamba tumefunga barabara hii ya Mgonazeru ambayo inaunganisha barabara ya Sabasaba na barabara ya Boma inayoelekea ofisi ya mkuu wa mkoa.
Kabla ya kumtazama mwewe, tuangalie taarifa ambayo imetufikia hivi punde, alafu baadaye ndio tutaendelea kwa habari za mwewe. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameongoza kikao cha baraza la mawaziri kilichofanyika Ikulu jijini Dar es Salaam hii leo. Mikutano ya baraza la mawaziri siku zote huwa inaongozwa na rais Kama mwenyekiti, na ikiwa kama rais hayupo, basi mikutano hiyo huongozwa na makamu wa rais, na kama wote wawili hawapo, mikutano hiyo huongozwa na waziri mkuu. Mwewe atakapokuwa tayari, basi utaweza kuona nini ambacho amekuandalia siku hii ya leo.
Hitaji kwenda na muda, ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.